Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Baba, tunakuinua na kukubariki. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Pokea heshima, pokea matukuzo, mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, tunaipandia madhabahu ya Tunduma FM kwa kibali chako. Wewe ni Bwana wa majeshi, mtakatifu tunayekupenda. Hatuna mwingine aliye kama wewe. Tunasema ndio kwako. Hatuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu kwetu. Wewe ni mtakatifu kwa wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Wewe unatuwezesha. Wewe ndiye unayetulinda na kutupigania. Jina lako lihimidiwe. Jina lako ni nzuri. Jina lako linapendeza. Pokea matukuzo, heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, nakataa na kupinga kila roho mbaya, kila roho za adui, kila kamera ambazo Baba ziko tayari katikati ya uandishi. Baba, ninavunja na kuharibu. Natangaza uweza wako na nguvu na mamlaka yako. Tutawale Baba na kutumiliki. Najiweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu kama alivyonitambulisha mtangazaji. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Lengo kubwa ni kuona tukiingia darasani ili uweze kupata kile ambacho kinaweza kikakusogeza mbele kwa jinsi ya kiroho, kwa sababu kikitoka rohoni ndicho unachokiishi kwenye mwili. Kwa hiyo kaa tayari kwenye kujifunza. Kichwa cha somo kwa siku ya leo ni jina la Yesu limebeba nguvu ya mamlaka kwa mtumiaji. Jina la Yesu limebeba nguvu ya mamlaka kwa mtumiaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Si watu wengi wanajua hiki kitu kwamba jina la Yesu jinsi ambavyo lilivyo na jina la Yesu limebeba nini, na tutasikia maandiko matakatifu yanayolithibitisha maana yake nini juu ya jina la Yesu. Unaweza ukasoma maandiko, unaweza ukasoma neno la Mungu, saa nyingine unaweza ukasoma kama gazeti alafu halitakusaidia. Saa nyingine unaweza ukasoma neno la Mungu na ukaliishi lile neno, litakuletea matokeo ya kile unachotaka kitendeke, kwa sababu lipo kwa ajili ya kutenda kazi, lipo kwa ajili ya kile ambacho limeandikwa ili liweze kutimizwa. Kwa lile neno la Mungu ndani yake, ina maana linaishi ndani yake, linatengeneza matokeo ya unayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama linatengeneza matokeo ya unachotaka, ni kwamba jina la Yesu ndani yake limebeba mamlaka makubwa, limebeba nguvu kubwa. Kwa hiyo kama huwezi kulielewa, ninaomba tufuatane kwa siku ya leo kwa muda huu ili uweze kujua namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 17 ule mstari wa 20. Mathayo 17 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, ni mtawaambia mlima huu ng'oka hapo uende kule, na utaondoka, wala alikokuwa neno isilowezekana kwetu, wala alitakuwako neno lisilowezekana kwetu. Halitakuwako neno lisilowezekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya Yesu alichokuwa anaeleza hapa. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, na leo anatuambia sisi kwamba kati ya kitu ambacho mnaweza mkakiishi na mkakaa kwa jinsi ambavyo mlivyo ni neno la imani ndani yako. Anawaambia mkiwa na imani kiasi kidogo mnaweza mkauambia huu mlima ng'oka, na ukang'oka, mkaambia naurushia pale na ukaluka na ukatokea. Lakini anachoeleza ni kiwango cha imani, namna ambavyo ulivyo, namna ambavyo wanavyoweza kuamini wale wanafunzi, wanavyoweza kuamini we unayenisikiliza, wale wanaonisikiliza juu ya hili neno. Anasema unaweza ukahamisha punje ya haradai ni kadogo kuliko ulezi. Kwa hiyo Yesu anawaambia mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradai, ni kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika mkahamisha mlima. Kwa hiyo kama anasema hivyo, Yesu anasema juu ya habari ya kuamini. Kwa hiyo ndani yako ukibeba kwenye kumwamini Mungu, ni kwamba kuna vitu haviwezi kukusumbua. Na ndiyo maana neno la leo au kichwa cha neno la leo au somo la leo ni mamlaka yaliyoko ndani ya Yesu, mamlaka yaliyoko ndani ya mtumiaji, kwa sababu yanatoka kwa Yesu, yanakuja kwa mtumiaji, alafu yanakuwa hai, yanakuwa yanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akawa haelewi vizuri, lakini nataka nikusomee na hili neno Ufunuo 8, Ufunuo 3 ule mstari wa Ufunuo 3 ule mstari wa 15 na 16. Ufunuo 3 na mstari ule wa 15 na 16. Neno la Mungu linasema, nayajua matendo yako yamekuwa huu baridi huu moto, yamekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16 inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala huu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hiyo ni Ufunuo wa Yohana 3 ule mstari wa 15 na 16. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuunganishia neno hili na nililosema juu ya habari ya imani ikiwa punje ya haradai, vile ambavyo inaweza kufanya. Na neno la Mungu linajithibitisha kwenye Ufunuo 3 ule mstari wa 15 na 16. Inasema, kama ndani yako huwezi ukakaa ukawa na kile ambacho unahitaji Mungu atende, kama hakiwezi kutendeka, inasema aheri uwe baridi, aheri usimjue Mungu, aheri umjue sana Mungu, kwa sababu kuna tofauti. Neno la Mungu linasema bora uwe moto, kwa maana hiyo uwe kwa Mungu, lakini bora ukawa baridi afu ukawa kwa shetani. Kwa maana hii ni kwamba ukiwa vuguvugu, neno la Mungu 16 inasema nitakutapika. Kwa hiyo kama neno haliwezi kuwa moto kwako, ni kwamba haliwezi kukuletea matokeo, ni kwamba ndani yake linasema nitakutapika kwenye kinywa changu. Ndi Mungu anasema kupitia kinywa cha Yohana, anasema nitakutapika. Kwa hiyo uwe na uhakika kama uvuguvugu, ina maana sio moto, na kwamba ndani yako ni hasara. Lakini kama ni moto, ndani yako unatengeneza faida kwa Mungu, na namna ambavyo Mungu anahitaji kukujibu, anahitaji kukubali kile unachotaka kitendeke, kwa sababu ni Mamlaka yako tayari kutii kile ambacho unahitaji kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa baridi, ni kwamba ndani yako unamuwakilisha shetani. Ni kwamba ukiwa vuguvugu, unakwenda kanisani kwa vile ambavyo unavyojisikia, lakini pia wanavyoeleza habari ya uokovu huwezi kuelewa, kwa sababu ndani yako umebeba uvuguvugu. Neno la Mungu linasema kupitia kinywa cha Yohana, linasema nitakutapika kwenye kinywa changu. Kwa hiyo kama atakutapika, ni kwamba ndani yako huwezi kwenda, kwa sababu matokeo yake ni kwamba hayawezi kukuletea kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kukipata, ni kwamba ndani yako una hasara kubwa, kwa sababu huwezi kupata faida ya Mungu, huwezi kupata faida ambayo Mungu amekukusudia kwako, kwa sababu Mungu ndani yako anahitaji uwe moto. Kwa hiyo ukipunguza, ukiwa baridi, ni kwamba huwezi kupata kile cha Mungu, lazima utadili na kitu cha shetani. Kwa hiyo ukiwa moto utadili na kitu cha Mungu ambacho ukiamrisha ndani ya moto wako ni kwamba itakuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kwenye neno inasema, ukiwa na punje, ukiamini kwenye imani yako, ukiwa na punje kama ya haradai, ni kwamba inaweza kukuletea matunda, inaweza kukuletea kile ambacho anasema unaweza ukaamuru milima utupe, na kwa neno lako ikatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue hicho kitu ambacho usipojua ni kwamba ndani yako huwezi kujua namna ambavyo nguvu ilivyo na mamlaka kwako, mamlaka ya Mungu yanavyoweza kukubali kile unachotaka kitendeke, kwa sababu ndani yake kinategemea wewe ni nani kwa Mungu, wewe ni nani katikati ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Matendo 13 ule mstari wa 11, Matendo 13 ile mstari wa 11, neno la Mungu linasema, huyu alikuwa ni Paulo. Paulo alikuwa yuko anahubiri Injili, lakini na mchawi akatokea. Pale alipotokea yule mchawi akawa anazuia Injili ili simfikie yule bosi wake. Ndicho ambacho kinachotokea hapa. Kwa hiyo Paulo alivyopiga hesabu ya rohoni, akaamua kutumia mamlaka. Akatumia mamlaka, ndiyo haya anayosema ni Matendo 13, Matendo ya Mitume 13 ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, angalia basi, angalia mkono wa Bwana hu juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza ikazunguka zunguka na kutafuta mtu, wakamshika mkono na kumwongoza. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri, ina maana Paulo ni kwamba ndani yake alikuwa anahubiri Injili, alafu yule mchawi akawa anazuia ile Injili. Ni kwamba ndani ya mchawi, ina maana usipotumia mamlaka, ni kwamba ndani yako huwezi kupata kile ambacho unahitaji kukipata. Kwa hiyo Paulo aliamua kutumia mamlaka, akaambia kuanzia saizi, ewe mchawi ambaye alikuwa kiwi, akamwambia ewe mchawi, kuanzia sasa ninakutangazia, kuanzia sasa ninaamuru na kuwa kipofu. Na akawa kipofu saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho unahitaji kujua, hakuna kitu ambacho unahitaji kufahamu kama mamlaka yalivyo na nguvu ndani yako kama umembeba Kristo. Lakini kama huwezi kufahamu, ni kwamba ndani yako ni shida tupu, huwezi kupata hivyo vitu. Kwa hiyo Paulo akamwambia yule mchawi, kuanzia saizi uwe kipofu. Na akawa kipofu, akaanza kuzunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika. Nini kimetokea? Ni mamlaka yaliyoko kwa Paulo. Hayo mamlaka yaliyokuweko kwa Paulo ndiyo mamlaka aliyoweka hata kwa wewe uliye mtumishi.
Wewe ambaye hujaokoka, ukitaka upate haya mamlaka, na wewe una uwezo wa kupata mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mamlaka kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri tunaonana saa nyingine wale ambao ni na nguvu na wale wa nguvu za giza wakiniona wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Wanakimbia, unagundua wanakimbia hata hawezi kusalimia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake wamebeba nguvu zingine. Kwa hiyo nguvu zingine haziwezi kuonana au kukutana nami. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake imebeba nguvu ambazo kuna kitu ambacho kinatembea ndani yao. Kwa hiyo kama kinatembea, ni kwamba ndani yao kunaweza kukaingia hasara au kukaingia shoti, kwa sababu wanataka kuonana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, mtumishi, ikoje? Umefikiri siku ya kwanza, siku moja nikamwambia Mungu, nimechoka kutembea kwa miguu, nimechoka kutembea kwa miguu na kupanda bajaji. Nikamwambia Mungu, nimechoka sasa, nahitaji unipe gari, nahitaji unipe gari. Alafu wakati nimemwambia Mungu nipe gari, alafu Mungu akanipa, akaamua kunipa gari na kuniambia niende kuchukua kwa meneja wa benki. Nikaenda kuchukua kwa meneja wa benki gari mpya zuri kabisa, na nikaenda kulichukua lile gari. Kwa nini? Kwa sababu hakikuwa kuna vitu vingine ambavyo ni vya kwako, lakini vimezuiliwa na adui. Kwa hiyo vikizuiliwa na adui huwezi kukikuta. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kinahitaji kutumia nguvu ambayo ni mamlaka. Mimi nimepewa na nimeenda kuchukua gari. Nikachukua gari, nikaanza kuliendesha gari muda wote, nikalimiliki kwa muda, lakini chanzo chake ni kwamba adui huhitaji kuzuia kwa mazingira yoyote. Mwingine hawezi kuelewa. Umefikiri Danieli alikuwa kwenye maombi siku ya kwanza amejibiwa maombi yake, lakini Danieli alifunga siku 21. Ndipo ambapo malaika anashuka anamwambia Danieli, majibu yalishajibiwa siku ya kwanza. Kwa hiyo siku zote hizo 20 ulikuwa unajitabisha tu, lakini majibu Mungu alijibu siku ya 21. Kwa nini ninasema hiki? Unaweza ukaona kuna vitu naomba, lakini vitu katika ulimwengu wa roho au kwenye ndoto unaona kabisa vile vitu umepata, lakini havionekani kwako. Kwa hiyo kama havionekani kwako, ni kwamba ndani yako inahitaji nguvu ya kutumia mamlaka ili vitokee kwenye mwili, uanze kuviishi. Kwa sababu huhitaji kumwambia shetani, ninaomba uniachie hivyo vitu, ninaomba uniachie hivyo vitu. Kwa sababu okay, Mungu ameshajibu. Na ndio maana Mungu katika ulimwengu wa roho kwenye ndoto anakuonyesha vitu vimeshajibiwa, lakini wewe kwa jinsi ya mwili huvioni. Bwana Yesu asifiwe. Huvioni kabisa kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kitu kinachotendeka ni kwamba ndani yako unahitaji kutumia mamlaka. Kwa hiyo kama huna mamlaka huwezi kuviishi hivyo vitu. Gari mimi likapatikana mara moja, likapatikana gari tayari, nikaanza kuliendesha na kwa muda, alafu pia tena na siku nyingine hiyo nikatumia mamlaka, na siku nyingine nikamwambia Mungu nataka gari. Cheki kilichotokea. Naenda, Mungu akaniambia hakuna shida, nenda kwenye mji fulani unaitwa kwenye mkoa wa Mbeya, nenda mkoani. Nikaenda mkoani na mkoa wa Mbeya, nikaenda nikalikuta gari hili hapa, nimelipa benki PM, narudisha lisi. Yule akasema sitaki kupewa hela mkononi, nataka uniingizie kwenye benki. Na mimi nikaenda kuingiza, tukaenda tulikuwa na dereva wangu, tukaenda tukaingiza benki. Sasa tunaenda kurudisha ile M3 niliyolipia. Nafika pale nakuta ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Ni mganga wa kienyeji ndiye anayemiliki hilo gari. Alafu nikachukua. Kwa hiyo Mungu ukiamua kwa uamuzi wa kwako, kwa mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni kwamba Vitu hivyo ni simple, unaenda kuvichukua. Na nikaenda kulichukua. Kwa nini? Kwa sababu ni mamlaka unayotaka. Nini unachotaka? Ni kwamba kama nini unachotaka ni kwamba kinakuja kwa sababu hakipendi, lakini kinahitaji kije kwa sababu ya nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri ni nani ambaye ukikaa, hii ni kawaida tu, ni kawaida tu kwenye matokeo unakuta kwenye vyeo hivi, labda ina maana unakuta Trump kwa jinsi ambavyo ameingia ikulu Marekani. Cheki kitu ambacho alichoamrisha, akaamrisha sheria kama 60 na kitu, zote zirekebishwe, zote zifutwe. Hakuna misaada ya sijui madawa mbalimbali, hakuna misaada. Huyo ni Trump tu. Huyo ni Trump tu. Watu wanalia Afrika, watu wanalia namna gani tunapata kile ambacho tulihitaji, lakini huyo ni Trump tu. Je, Mungu? Huyo ni Trump tu, rais wa Marekani akaamua hivyo. Kila rais ana namna ambavyo alivyofanya, lakini huyo ni Trump tu. Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujua hayo ni mamlaka ya Trump, yakafanya hivyo na serikali ikakubali na hakuna anayeweza kubisha na ikakubali. Je, wewe kuna vitu gani ambavyo umeamurisha kwa Mungu alafu havitokei? Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri kuna mtu mwingine anaenda kuombea mgonjwa amevamiwa na mapepo, alafu anafika mahali pale anasema ninaomba pepo we ondoka, ninaomba pepo we ondoka, na pepo haliondoki. Kwa nini? Kwa sababu lile pepo linahitaji kuamrisha. Ni kuamrisha kuanzia saizi, upende usipende, ondoka, na linaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ni mamlaka unayotumia. Umewahi fikiri kama umepewa mamlaka makubwa namna hiyo, lakini ghafla hayo mamlaka hayatendi kazi kwako? Kwa nini? Unahitaji kuchunguza. Neno la Mungu linasema ukiwa na punje, ukiwa na imani kama punje ya haradai, ni kwamba unaweza ukauambia mlima ng'oka na ukang'oka. Kwa hiyo kama huwezi kuamrisha kitu chochote, unaweza ukaona maisha duniani yakawa magumu kwako. Kwa nini? Umeokoka lakini uliishi neno. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme, ili ucheki Wafalme wa pili ule mstari wa 6 na ule Wafalme wa pili 6 ule mstari wa 18 na 19. Cheki kilichotokea. Wafalme wa pili ule mstari wa 6, 18 na 19. Neno la Mungu linasema, na walimteremkia Elisha wakamuomba Bwana akasema, uwapige na kusudi watu hawa kwa upofu. Huyo ni Elisha. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Akawapiga upofu. Hilo lilikuwa ni jeshi, akalipiga upofu. Wakati anasema sawa sawa na neno la Elisha. Umefikiri sawa sawa na neno la Mwaigaga, sawa sawa na neno la Yeremia. Ndivyo inavyoeleza hapa. Kwa hiyo 19 inasema Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, ninawapeleka kwa mtu yule mnaye mtafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Elisha. Kati ya kitu ambacho kilikuwa kinatendeka kwa Elisha, ukisoma hiyo habari yote ambayo utapata namna ambavyo ilivyo, ukisoma yote habari itakupa picha kamili. Lakini ni habari ambayo ya Elisha ambayo kila walikuwa wanaenda kupigana kwenye nchi, alafu Elisha alikuwa anaona Mungu anamuelekeza kwa mamlaka aliyokuwa nayo Elisha. Mungu akawa anamwambia, hebu waambieni hao wasije wakaja sehemu yoyote. Akawaambia wasije wakaja sehemu yoyote, kwa hiyo wakae makini, ni kwamba kuna jeshi linajipanga kuja kuipiga nchi. Huyo ni Elisha. Alafu akamwambia hakuna shida, Ina maana yule alivyoona yule rais wa nchi nyingine, anasema kwa nini hiki kiko hivi kinachotokea hiki? Ndipo wale maskari wakamwambia, Bwana, kuna mtu mmoja ambaye ni mbaya sana, ambaye anaitwa Elisha. Huyu Elisha baba, wakamwambia yule mfalme, hatunachoongea chumbani yeye anasikia. Ndivyo tutakavyosoma Wafalme wa Pili 6 ule mstari wa 18 na 19. Lakini ukiona soma yote utajua habari hii inayosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia, vyovyote unachosema hatukiwa chumbani yeye anajua. Kwa hiyo analiandaa lile jeshi, hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaenda kuvamia ambako Elisha alikuwa anaishi kwenye ile nchi ikashindikana. Ikabidi mwisho wakamwambia yule afande au yule mkuu wa majeshi akaamua kuamrisha kumtafuta Elisha. Wakaenda kumtafuta Elisha nyumbani kwao na walifaulu. Wamefaulu, wamefika nyumbani. Na Elisha alivyowaona akaona hawa ni maadui zangu, kwa sababu tayari Elisha alishaambiwa. Na wakamwambia, Bwana, tuna shida na Elisha. Yule Elisha akamwambia, oh sawa, mna shida na Elisha. Kwanza wakati wanakuja, Elisha aliwaambia wapige upofu, na wakapigwa upofu. Upofu unaweza ukapiga sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na mamlaka ya Mungu unaweza ukapiga upofu vyovyote ambavyo unavyotaka, kwa sababu ni haki yako kuwapiga upofu. Ndio maana unaweza saa nyingine upofu tu ni neno ambalo linaishi kama ukilitamka katika roho na kweli. Kama ukilitamka hilo neno ukaliishi, ni kwamba kinatendeka kile ambacho ulichokisema. Kwa sababu naweza nikawa naenda kulala, saa nyingine naenda sehemu namwambia tu Mungu wapige upofu wachawi wote, hakuna kuona, na nikapita na wachawi wasione kitu chochote. Kwa nini? Ni mamlaka tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo Elisha akafika pale akawaambia twende niwaonyeshe. Elisha akaenda kumpeleka kwa mfalme wa ile nchi mpaka Samaria. Akaenda kuwapeleka Samaria. Akawaambia twende. Akawaambia twende. Wakaondoka, wakawa wanamfuata, wanasema tuna hasira sana na huyu Elisha. Kitu alichotufanya sio kitu chema. Tunataka tufukuzwe kazi kwa ajili ya Elisha, mtu mdogo kabisa ambaye hatambuliki. Lakini kwa nini Elisha amebeba mamlaka makubwa? Kwa hiyo akafika, alivyofika pale akawaambia twende, wakamfuata. Ni neno hapo ni 19, wakamfuata, akawapeleka mpaka ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Alivyowapeleka ikulu akawaambia haya, akawaambia rais wa ile nchi, akawaambia wa nchi yake ambayo Elisha naye alikuwa anaishi pale, akawaambia kule Samaria, akawaambia hiki hapa, hawa watu walitaka kukuua, la hawa tayari mimi nimeshawakamata, ina maana hawana namna ambavyo wanaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakakamatwa wakawa chini ya ulinzi. Kwa nini? Ni mamlaka yaliyokaa kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitazama na Luka 10 ule mstari wa 19 inasema tazama nimewapa mamlaka. Kwa hiyo tumepewa mamlaka. Lakini ukitazama Ufunuo 5 ule mstari wa 10 inasema nimewafanya kuwa makuhani na wafalme. Kwa hiyo ndani yetu tumebeba ufalme, tumebeba ukuhani. Kwa hiyo kama tumebeba ukuhani, lakini ndani yetu tunamiliki juu ya nchi. Kwa nini? Ni haki yetu, kile ambacho tunaweza tukaamrisha na kitatendeka. Kwa sababu kama imani haizai ni kama imani imekufa. Kwa hiyo unahitaji kukaa ukifikiri na ukikaa namna ambavyo unahitaji kuliishi neno na kuliishi neno. Sio tu usome neno kama gazeti, lakini soma neno ili likuletee matokeo ambayo unaweza ukayaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu kwamba Uko vipi, lakini unahitaji kukaa na kutazama na namna ambavyo unahitaji kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ya simu kwa msaada zaidi, ambaye unahitaji msaada, tulikuwa tunafundisha somo la mamlaka, jinsi ulivyo wewe uliye licha neno, unayeliishi neno. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281. Bwana wa mabwana mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia Tunduma FM na Ebeneza TV. Baba, nakutukuza na kukuamini, jina lako lihimidiwe. Asante mwaminifu, achilia nguvu na mamlaka juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, ili Baba waweze kuliishi hili neno ambalo limepita mahali hapa, maana umetupa mamlaka ya kukanyaga kila kitu, maana hakuna cha kutushinda. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka ni ya kwako. Tuko tayari Baba, wawezeshe wasikilizaji wangu hawa wa Tunduma FM ambao hawajaokoka, wape neema Baba wakaweze kuokoka. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi, nikiomba mwaminifu na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen.